Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Channel 10, na kushukuru na kuthamini sana kwa kuchagua Channel 10 asubuhi ya leo kutazama kipindi hiki cha Asubuhi Baragumu Live. Waambie na wengine marafiki kwamba kipindi hiki kinaanza saa 12:30 kila siku mpaka saa 2 kasoro dakika 5 ndio muda tunaokoma. Na kushukuru sana kwa kuamini Channel 10 iliyo bora kabisa. Endelea kupiga simu sasa, anza kupiga simu, tafuta line tuzungumze pamoja. Tunaye hapa Tabibu Jeje Mwaka kutoka hapo For Plan Clinic. Tuko naye hapa tuzungumze naye. Inawezekana nafahamu baadhi ya mambo, nafahamu mengine, lakini pia ungependa kumuuliza, utapata nafasi hiyo pia. Sasa Daktari Tabibu Jeje Mwaka, unisaidie sasa, uniambie ilikuwaje?
Naam.
Kwanza naomba nithibitishie hapa, ili swala la kukimbia lilifanyika, na je, ulikuwa na taarifa kwamba huyu mheshimiwa anakuja hapa ofisini kwako na anakuja kwa ajili ya kitu gani? Hebu tusaidie hiyo iko vipi? Karibu sana.
Kilala. Nadhani utakuwa ni shahidi kwamba umesikia ilikuwa ni ziara ya kushtukiza.
Ndio.
Swali ni moja, ziara ya kushtukiza huwa na taarifa? Ziara ya kushtukiza ina taarifa? Kama umetoa taarifa umeshtukiza vipi?
Na hiyo inakuwa sio kushtukiza.
Sasa ile ya kwangu ilikuwa ya kushtukiza au haikuwa ya kushtukiza?
Ilikuwa kushtukiza.
Maana nyie ndio mliripoti, nyie watu wa habari.
Ni kweli hiyo ni tunasema ile kuna kitu inaitwa vamia vamia.
Vamia vamia.
Vamia vamia yaendelea.
Unajua kabisa Kilala, mimi sipendi kabisa kuzungumza haya yaliyotokea, lakini kwa sababu kumekuwa na confusion huko mtaani, kumekuwa na maelezo mengi na watu wametamani basi wanisikie naongea nini, na kwa heshima ya Channel 10 itabidi nizungumze tu. Ukweli ni kwamba ile ilikuwa ni ziara ya kushtukiza kama ilivyoelezwa, na kweli ilikuwa ni ziara ya kushtukiza, na kwa bahati mbaya sana ilishtukiza katika muda ambao tayari muda wa kazi umeshapita. Mimi nimeondoka pale ofisini kwangu saa 10 na nafika tena, nakumbuka siku nilikuwa nakuja mjini huku huku Posta, nilikuwa niko na mke wangu anani drive, tumefika maeneo ya karibu na Kempinski pale, ndio napokea simu, bwana kuna ugeni huku, watu wameingia wanapiga piga mapicha, nani tena hao, wanasema wako na naibu waziri. Nikamwambia haya, mwacheni, msikilizeni, mkaribisheni, msikilizeni anasema nini, kile ambacho anahitaji mfanyeni. Akinihitaji mimi, samahani, bado niko mbali, naenda kuhudhuria kikao kwa sababu sina appointment naye, lakini mambo mengine yote yanayohusu hapo mpeni ushirikiano. Hicho ndicho kilichotokea. Sasa baada ya pale ndo zikazuka maneno nimemkimbia, lakini ukweli halisi ni kwamba mimi niliona fahari kituo changu kwa mara ya kwanza kutembelewa na kiongozi mkubwa wa serikali. Nilitamani ningekuwepo, nimshike mkono na picha zipigwe na kesho zisambae kwenye mitandao yote kwamba mheshimiwa kaja kwenye kituo cha Dr. Mwaka pekee, kituo cha Four Plan pekee. Yani ningesikia fahari kubwa sana. Nilisikitika kwa nini nilikuwa mbali. Lakini ifahamike kwamba sikuwa na sababu yoyote ya kukimbia. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana naamini wenye kuelewa na waliokuwepo pale kituoni na waliokuwa mazingira ya jirani wanajua kabisa kwamba sikukimbia. Lakini hata alichozungumza mwenyewe mheshimiwa hakusema nimekimbia. Alisema huyu bwana alikuwepo na ameondoka muda mchache kabla ya mimi kuja, lakini hakunipa taarifa kama anakuja. Lakini pia Kilala hata angenipa taarifa, kwa sababu ile ni private property, ni private clinic, sio hospitali wala kliniki ya serikali. Mimi ninatoa huduma, lakini ni mfanya biashara, ndio maana nalipa kodi. Nilikuwa na haki ya kumwambia leo sawa utaniona, au leo samahani mzee hautaweza kuniona kwa sababu nina kikao au nina dharura nyingine. Kwa hiyo niliweka tu vizuri kwa Watanzania kwamba wale ambao maskini wamedanganywa na wenzao kwamba nilikimbia, ukweli ni kwamba siwezi kukimbia, na achilia mbali kuja mheshimiwa huyu. Hata angekuja Rais Magufuli nisingemkimbia, hata angekuja Obama wa Marekani nisingemkimbia, kwa sababu najua ninafanya kazi kwa kulingana na misingi ya kisheria. Kituo changu kimesajiliwa, mimi nimesajiliwa. Upungufu mdogo wa watu wachache wa chini yake kushindwa kumpa taarifa nzuri mapema kusingefanya mimi nikimbie kituo changu ambacho kimesajiliwa kihalali.
Haya, kituo kimesajiliwa kihalali, na ndugu yangu rafiki yangu Jeje Mwaka ananiambia kwamba yeye hawezi kukimbia na hawezi kumkimbia mtu yoyote. Yeye amezungumza, lakini tupate taarifa hapa. Ni namna gani tuambie, ni namna gani imeathiri wanaopata huduma pale kwako?
Yes.
Unajua yakizungumzwa mambo Kila mtu anapokea kila. Mimi ni mmoja wapo ambaye najua nimeathirika. Hii nazungumza mimi, mke wangu alikuwa anapata huduma kwenye hospitali yako.
Ndio.
Na niliona mabadiliko, lakini bado kuambiwa kwamba huyu mtu ni tapeli. Yaani mpaka tena anaogopa zile dawa kutumia. Sasa vipi?
Ndio.
Lakini kwanza siangalia maendeleo yako binafsi yako vipi? Umeona? Sasa niambie, ni wangapi ambao wamewakuta kama mimi labda hapa? Ni watu wangapi wameathirika, wangapi wameacha kutumia ile mtiririko wa dawa dozi, kwa maana ni watu wangapi au ni kiasi gani wewe unaiona imeathiri hii?
Mimi nashukuru sana. Kwa sehemu fulani imekuwa na athari hasi, lakini pia kwa upande mwingine imekuwa na athari chanya. Athari hasi ni pale ambapo kuna baadhi ya wagonjwa walioamini baada ya ujio ule kituo kilikuwa kimefungwa. Yaani walikuwa wanasema kwamba ngoja kwanza matatizo yao yaishe,
Na hilo lilikuwa swali linalofuatia. Tusaidie pia na hilo.
wakijua kwamba kuna matatizo sasa, madhali hadi kaja naibu, kaja nani, halafu kwa bahati mbaya aliongea akiwa amepaniki, yani kama vile kaja kukamata mwizi hivi. Sasa ile haikutoa picha nzuri sana kwa watu, wakawa na uoga, wakadhani labda kituo kimefungwa labda, au shughuli zimesitishwa labda. Kwa hiyo baadhi walitulia wakisubiri kwamba sasa tusikie sasa kwamba je, kinaendelea ili tukaendelee na huduma, kitu ambacho wasingekipata kwa sababu hakikufungwa. Kwa hiyo pasingetokea bana jamani sasa kimefunguliwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imewaathiri wagonjwa wengi ambao maskini walikaa nyumbani, walikaa mikoani wakisubiri kusikia kitakachoendelea. Lakini ninachoamini Kilala, wagonjwa wengi ambao wanakuja pale Fuaplan ni Watanzania wenye akili timamu. Ni Watanzania ambao baada ya kumuona tabibu JJ Mwaka kwenye TV au kumsikia kwenye redio huwa wanaulizana pia wenyewe, ndugu yangu vipi, kuna huyu na huyu, shoga yangu, bwana mimi nilishatibiwa pale nikapona kweli. Anatafuta ushahidi mwingine halafu ndio anakuja. Mtu wa namna hiyo huwezi kumgeuza kwa namna yoyote ile. Walichokuwa wanasubiria ni kwamba wanasubiri tu hizo kelele ziishe waje waendelee na tiba. Wala hiyo kauli ya kwamba eti sijui tapeli haikuwaingia Watanzania ambao wameshapata huduma yangu, kwa sababu wanaelewa maendeleo yao, wanaelewa ndugu zao waliofanikiwa, wanaziona shuhuda mbalimbali mitaani kwao. Lakini athari chanya sasa iliyopatikana ambayo kweli nashukuru, namshukuru sana Mungu. Sisi tulifundishwa kwamba kheri huzaliwa katika tumbo la shari. Mama wakati wa kujifungua analia kwa uchungu sana, lakini mtoto akizaliwa mama anacheka kwa furaha. Ni kwa sababu wakati mwingine vitu vizuri lazima vipitie katika machungu. Ndio maana hata almasi na inavyong'aa, lakini inapatikana kwenye ardhi na udongo mchafu. Kupitia hii sakata, kilichopatikana kikubwa ni kwamba leo hii Mwaka amekuwa maarufu na umaarufu umeongezeka kwa zaidi ya 60%. Kuna wananchi ambao walikuwa hawamjui Mwaka kabisa. Kuna watu ambao walikuwa hawamjui Mwaka kabisa. Leo hii wanamjua Mwaka, wamefuatilia, wanajua mpaka huduma zake.
Au mlipani ni mheshimiwa waziri? Tafuta kiki. Kuna tafuta kiki hapo, unatoka vipi?
Unajua Kilala, unapokuwa unafanya huduma ya kuhudumia watu, watu wanaweza kuwa wanakushukuru, lakini Mungu naye akaamua naye akunyanyue. Sasa unyanyua wa Mwenyezi Mungu una njia nyingi. Watu wanadhani Mungu anakunyanyua kupitia mazuri tu. Wakati mwingine Mungu anakunyanyua kupitia kwenye mazito, kama alivyomnyanyua Ayubu. Waliosoma Qurani, waliosoma Biblia wanajua. Kamnyanyua Nabii Isa kwa kupitia machungu ya kuteswa, lakini ndio heshima yake imepatikana pale. Leo kama sio kuteswa kule, nani alikuwa anamzungumza? Lakini kwa wale Waislamu wanaoamini Qurani, alimnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpitisha kwenye vita na Makureishi, kwenye vita kubwa ya Badri, kapigana hadi meno katoka, lakini ndio heshima yake ilikuwa inanyanyuliwa pale. Kwa hiyo mimi na Fuaplan, Mwenyezi Mungu ameamua kutunyanyua kwa kupitia sakata lile. Kwa hiyo tuna wajibu wale wote ambao mnaipenda Fuaplan, msali, mtoe sadaka, mumshukuru Mungu kutupitisha pale, sababu pale tumepitishwa kama vile dhahabu inavyopitishwa kwenye moto ili ing'ae zaidi. Kwa hiyo niseme hivyo Kilala, imetuweka katika wakati mzuri sana. Leo hii hata nikipita mtaani naona kabisa sura za bashasha zinazomjua Mwaka ni nani, Tabibu JJ Mwaka, huyu ndio huyu hapa, huyu huku, naomba tupige picha huku. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mnasirifika. Haya. Sasa tusaidie kitu kimoja hapa. Kuna mgongano wa lugha kwa maana ya jina. Imesemekana, utanisaidia wewe makavu vikao zaidi, inasemekana kwamba hampaswi kujiita daktari, jina dokta, hampaswi kujiita kitu.